Yes, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Karibu hapa sehemu pekee ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika katika uwanda mzima wa michezo na burudani. Na kama ilivyo ada, leo nimekuandalia moja kati ya taarifa ambazo ni kubwa sana na zinafuatiliwa kila kona hivi sasa. Lakini kabla sijakujuza kwenye masuala mazima ya michezo, bana, kama hujabonyeza neno subscribe, tambua kwamba unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media. Na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa mtazamaji wa Umela Media, vipi? Unamkumbuka Louis Miquissone? Unamkumbuka pia Victorian Adebayor? Unakumbuka harakati hizo? Barbara Gonzalez akiwa ndo CEO ndani ya Simba Sports Club, namna ambavyo alipambana kuipata saini ya Victorian Adebayor lakini bado akaikosa. Sasa tetesi zimeanza kusambaa upya na hii ni mara baada ya kwamba Simba Sports Club wametolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na Wydad Casablanca au Wydad Athletic kutokea pale Morocco. Hawa ni miamba wa soka. Sasa hivi Simba Sports Club wameanza kuangalia ni namna gani ambavyo wanaweza kukiboresha kikosi ili kuhakikisha kwamba kwenye michuano ambayo inakuja wanafanya vizuri zaidi. Na ndio maana hivi sasa inaelezwa au kuna tetesi kwamba vigogo wa Simba tayari wameanza kuangalia ni eneo lipi ambalo wanaweza kupata mchezaji ambaye anakuja kuongeza kasi na nguvu kwenye kikosi cha Simba ili kuhakikisha kwamba msimu ujao Simba wanafika kwenye hatua ya fainali kabisa na kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa mchezaji ambaye inaelezwa kwamba anasakwa ili arudi ndani ya kikosi ni Louis Miquissone ambaye amewahi kuichezea Simba kwa mafanikio makubwa na ikafika sehemu kwamba Watanzania na mashabiki wa Simba wakamuimba sana Louis Miquissone. Kama anavyoimbwa Fiston Kalala Mayele saizi na Young Africans, hivyo hivyo ilivyokuwa kwa Louis Miquissone, au kama anavyoimbwa Clatous Chota Chama hivi sasa. Sasa bana, inaelezwa kwamba miamba au vigogo wa Simba Sports Club wameanza tena kuisaka saini ya Louis Miquissone. Lakini vile vile mchezaji mwingine ambaye tetesi zinaelezwa kwamba anasakwa na kikosi cha Simba Sports Club ni pamoja na Victorian Adebayor. Huyu hapa ni kwamba Simba wamewahi kumtaka lakini baadaye wakawa wamezidiwa kete, na hili kauli ya kusema kwamba amewahi kumtaka alithibitisha aliyekuwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez kipindi kile. Unaona, kwa hivi sasa inaonekana kwamba Simba kuna uhitaji wa wachezaji ambao wanaweza kaongeza kasi ya uchezaji wa timu, lakini vile vile kasi ya ushambuliaji ndani ya kikosi cha Simba, na miongoni mwa wachezaji wanaoonekana kwamba wanaweza kapiga chavu ni Victorian Adebayor na Louis Miquissone. Na vile vile tetesi zinaelezwa kwamba Miquissone anaweza, kuna asilimia kubwa kwamba anaweza katua Simba katika msimu wa usajili, lakini yote kwa yote ni kwamba zinabaki kuwa tetesi. Habari za ukweli na uhakika tusubiri muda ufike, alafu tutajuzana kupitia hapa hapa Umela Media. Na ukweli ni kwamba Simba wanahitaji kuongeza nguvu kwenye kikosi chao kwa sababu kama umebahatika kutizama mechi ya Wydad Athletic Club na Simba pale Morocco, utagundua kuwa Simba walicheza vizuri sana. Yaani Simba walicheza vizuri sana, lakini eneo moja ambalo lilikuwa bado linapelea ni katika nafasi ya mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia wale wachezaji wa Wydad wanao uwezo mkubwa na wanao experience ya kucheza mechi kubwa za kimataifa na wanao uwezo wa kuamua matokeo. Yaani wanacheza wakiwa wanajua kwamba kipi wanakitafuta. Kitu ambacho kidogo niliona kama kwa Simba Sports Club upande wa class ya wachezaji wa Simba bado ni ndogo ukilinganisha na wale wa Wydad Casablanca. Yaani Simba ambacho kilikuwa kinawaforce sana au kinawasaidia sana ni fomu ambayo wapo nayo hivi sasa. Yaani kiwango ambacho wapo nacho sasa hizi ni kikubwa, lakini ukija kwa mchezaji mmoja mmoja ukianza kulinganisha na labda wachezaji wa Raja Casablanca, Wydad Athletic Club, unakuja unakuta kwamba bado kuna gap. Kwa hiyo suala la kusajili haliepukiki kwa hivi sasa, lazima kwenye msimu ujao wahakikishe kwamba anaongeza kikosi zaidi na zaidi ili maisha yaweze kwenda poa zaidi. Na Mfano kama sasa nazungumziwa tetesi zinamuelezea Adebayor pamoja na Miquissone. Unajua wakati Miquissone anacheza ndani ya Simba Sports Club, huyu kocha Robertinho hakuwepo. Kwa hiyo kama hivi sasa kama ni yeye atakuwa na wazo la kutaka kumrejesha ndani ya kikosi, maanake inabidi amfuatilie sana rekodi zake kwa hivi sasa, angalie performance yake kwenye timu anayochezea ili asije akamrejesha ndani ya kikosi cha Simba kumbe kiwango kilisha kwisha kushuka. Mchezaji kama Clatous Chota Chama aliondoka ndani ya Simba, lakini alivyokuja tena kurudi kikosi chake kiwango bado kilikuwa kipo juu, na mpaka hivi sasa Chama ni moja kati ya wachezaji ambao ni kama injini kwa Simba Sports Club. Yaani anapokuwepo Chama, uhakika wa mambo unakuwa ni super. Yote kwa yote, unaweza ukanipa maoni yako. Vipi, unadhani inawezekana kweli Simba wakanyaka saini ya Louis Miquissone na Victorian Adebayor au itabaki kuwa ni story tu? Nijuze hapo eneo la kutolea maoni afu mambo yatakuwa sawa. Kama hujabonyeza neno subscribe, tambua kwamba huu ndo wakati wa kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Shukrani za kutosha sana na